Ya ndugu mtazamaji wa Shoka TV, leo tupo mazingira fulani kibamba chama kwa mwenetu. Eh bwana, ujamaa anauza nguo sio poa. Yaani hizi kodi ninazokuambia nimekuja hapa mimi mwenyewe nimepagaa. Sijui nichukue ipi au sio? Kwa hiyo nimemtembelea leo tupige story mbili tatu. Nadhani mwenyewe atakuwa anajielezea najua. Eh bwana, mambo vipi mwana?
Bwana fresh na kwaje faza?
Dai bwana, kama kawaida. Bwana, nimekuja nimeona hapo sio stini nini basi je nikafika.
East Wanted brand.
Hivyo hivyo ni plan. Au mwanangu, hivyo kitu gani ulifikiria mpaka ukaamua kufungua ofisi kama hii hapa? Vijana wengi wa mtaani wanapendeza na unavyoona vijana sasa hivi wengi tunapenda starehe.
E bwana, kwanza kitu kipende. Ukipende ukiwekee malengo. Mwisho wa siku haya yote yanatokea baadaye. Ila mwisho wa siku mimi nilipenda hiki kitu, nimekikaa zaidi ya miaka 10 nikiwa nakiwaza, nimekiwekea plani, mikakati. Nashukuru Mungu amejalia. Basi nimetia mizigo, mambo yameenda.
Da, bwana, hizi kodi mimi nimezielewa. Alafu isitoshe mwanangu mimi nataka niwe na unikopeshe leo. Usiona nimekuja ovyo ovyo kinoma. Yaani nikasema kwa sababu leo naenda kwa mwamba kupendeza. Kwa hiyo nikasema lazima niende ovyo ovyo nikitoka pale. Hizi zote naziacha hapa hapa ninavyokuambia.
Hapa kwenye issue mzima mkopo tunafanyaje ujue? Kwa mfano ukiwa mteja kwa mara ya kwanza utanunua, mara pili bro tunakukopesha bila hiana.
Eh bwana, kuto kupendeza uache wewe ninavyokuambia mwamba na kukopesha. Alafu huyu jamaa anakopesha bila mdhamini, bila si namba ya NIDA, sijui oh, mnaenda sijui kukopa hela kausha damu wakati njoo ukope nguo upendeze, una akili wewe. Oya mwanangu, tusimalize maneno, mimi nimekuletea mzigo au sio?
Oe baba. Ah.
Kwa sababu unavyoona ibahasha inapokuja baada ya kuja huko nikasema ngoja mwanangu tusimtembelee kupiga story vivi, nimwekee na zawadi.
Ah. Ndio.
Tukitoka kumaliza story basi kidogo zawadi.
Nah, basi sawa, wanasemaga zawadi haikataliwagi kabisa, ni zawadi haikataliwi.
Ndio.
Na nashukuru pia maana kuletewa zawadi mimi mwaka unaisha sijawahi kuletewa bro.
Ha.
Kwa hiyo hili moja yanamaliza msimu kuwa mwaka huu kuisha kwa kitu kikubwa sana ise.
Basi fresh mwanangu, mi zawadi hiyo hapo ukifungua nitakupa maelekezo yake, kama utakuwa unajua kuitumia basi sahihi.
Kwa hiyo unaweza kuifungua muda huu.
Na kuruhusu fungua.
Ah, Faza vipi tena? Eh, zawadi mbona vitambaa tena?
Ah, yani hiyo ni ilizi hizo mbili tofauti.
Eh? Ah, sasa hii inakuwaje yani? Ah, zawadi.
Hii nyeupe kwa sababu ya wateja hii. Umeona hii? Hii nyeupe na mani saba hii. Hii kwa sababu ya wateja. Hii hapa kwa sababu ya wachawi.
Sema Faza umezingua. Yaani da mimi mtu wa imani sana Faza.
Asema nini? Hizo mali yako. Unajua nini? Hujui sehemu kama hizi hapo ukifunga hapo. Mimi nakwambia wewe mwenyewe utanitafuta, mimi nakwambia au sio?
Au sio?
Hizo mali yako.
Wewe uhakika hii.
Hiyo unaishi nayo bado umetoka kumletea mshike zawadi yake. Jamaa akabahatisha kupata ilizi.
Poa, mimi babangu mchungaji ujue.
Pia ataweza tukamsaidia kwenye imani ya Bwana.
Nitamsaidia naye pia.